Shine.
Msiogope.
Amini tu.
Mi naitwa Nyamate Badili Funuki.
Ndio Nyamate, karibu.
Nimetokea mkoa wa Chunya.
Ndio Nyamate, karibu, tuambie.
Nimekuja kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea.
Ndio, tuambie.
Nilikuwa nasumbuliwa na harufu kali mwili wangu mzima.
Mwili mzima.
Nilipoanza kufuatilia Arise and Shine, Mungu amenitendea, nimeweza kupona mwili mzima, harufu hiyo imekata.
Ndio. Harufu imekata.
Nilipoandika tena maombi 12,
Nyamate, unakwenda spidi. Uliteseka kwa muda gani?
niliteseka kwa muda, nilikuwa bado mdogo.
Toka ukiwa mdogo mpaka ukiwa mkubwa.
Mpaka nikawa mkubwa, nikafikisha watoto wawili.
Na hospitali walikuwa wanasemaje?
Sijaenda hata hospitalini.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naogopa wazazi wangu kuambia watanipeleka kwa waganga.
Kwa hiyo ukawa unanyamaza kimya.
Nikawa na nyamaza kimya, ugonjwa unanisumbua.
Baada ya kuandika maombi yako 12,
Baada ya kuandika maombi 12, nimepona harufu hiyo ilikuwa inanisumbua, na nimeweza tena kupokea maujiza. Nimepokea mtoto wa kiume, nilikuwa nazaa watoto tu wa kike.
makofi kwa Yesu. Wa mama nisikie vigelegele. Nyamate, ulijisikiaje baada ya hiyo hali kukutoka? Maana umesema umeteseka toka ukiwa mdogo. Inawezekana ilikuwa ni hali ambayo inakukera sana. Ulijisikiaje baada ya kupokea uponyaji?
Nilisikia furaha sana, namshukuru sana mtumishi wetu Mwamposa, Mungu amuongezee miaka 1000.
Amen. Makofi kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda wako Nyamate?
Nimemaliza.
Umemaliza. Barikiwa sana, endelea kusimama na Mungu.
Arise,
And shine.
usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Lea Jonas Sinjeni.
Ndio Lea, karibu.
Nimetokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani na kazi zake zote.
Amina Lea.
Nilikuwa nasumbuliwa na sikio moja, nikawa nasikia sikio moja kuanzia 2018.
Kuanzia 2018 sikio moja lilikuwa halifanyi kazi.
Ndiyo, sikio la kulia.
Hospitali walikuwa wanasemaje Lea?
Nimeenda hospitali lakini sikufanikiwa. Ina maana nikaa nasikiliza Arise and Shine kupitia television.
Ndio.
Nikaa natumia maji pamoja na mafuta ya kawaida ya nyumbani.
Ndio.
Mwisho wa siku nikaona nije Dodoma. Mwamposa alienda Dodoma 2013. Na mimi pia nilienda nikapata maji na mafuta nikaendelea kutia, na ndio maana nikafunguliwa. Nilitoka mdudu mkubwa sana kwenye sikio.
Alitoka mdudu mkubwa kwenye sikio.
Ndiyo.
Ulifanikiwa kumpiga picha?
Sikufanikiwa kwa sababu simu yangu ilikuwa haina chaji, na maana alitoka kuamkia tarehe 31 mkesha wa mwezi wa 12 mwaka huu.
Huyo mdudu alitoka akiwa mzima, akiwa amekufa?
Akiwa mzima, nimemwona na macho yangu mawili.
Na baada ya hapo ukafanyaje?
Baada ya hapo nikaogopa sana, nilipiga simu kwa wazazi wangu, nikamuua tu nikupitia kiatu changu cha mguuni.
Ndio.
Lakini hata mimi mwenyewe niliingia uoga, nilitoka na mdudu wa ajabu.
Na baada ya huyo mdudu kutoka ikawaje?
Nikawa mzima.
Kwa hiyo sikio sasa hivi linasikia.
Nasikia, yani hata saizi ukiniteta nasikia.
Makofi kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda wako Lea?
Upo wa pili.
Ndio.
Ushuhuda wa pili, nikawa nasumbuliwa na uzazi. Uzazi wangu ulikuwa wa kwenda theater operation. Kila nikibeba ujauzito wa kwanza na wa pili nilienda theater, wa pili na wa tatu, wa kwanza nilijifungua kawaida. Lakini nilivyoendelea kumtumikia Mungu wa madhabahu ya Arise and Shine, Nashukuru Mungu nimefunguliwa.
Ndio. Ndio.
Nimefunguliwa, ina maana nilitoka vitu vya ajabu sehemu za siri, ina maana kwenye njia ndogo.
Ehe.
Kama vya pingi, lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Kwa hiyo baada ya hapo
Naendelea vizuri, ina maana nimekuja kutoa ushuhuda, wengine waendelee kuamini madhabahu inaponya.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Lea, endelea kusimama na Mungu na endelea kumwamini Mungu.